Ilikuwa ni Jumapili iliyochangamka kama ambavyo ungeweza kuona nje ya eneo la kanisa Katoliki la Mtakatifu Teresia lilivyofurika watu waliogubikwa na nyuso za furaha, na huku kanisa hilo pia liko limepambwa na mapambo mbalimbali kwenye madirisha na milango yote ya kanisa hilo, lakini pia magari ya kifahari yenye kupambwa maua na maputo ya rangi mbalimbali yalionekana yakiwa yamepambwa vizuri mno. Hebu sasa tuingie ndani ya kanisa hili ambalo sasa vilisikika vinanda vizuri vyepesi, na watu waliokuwepo mle ndani pia ya kanisa walikuwa katika hali ya utulivu. Walikuwa wanatazama mbele ambako walionekana maharusi wawili waliopendeza kwa mavazi yao ya harusi, na huku bwana harusi mwenye kuvalia suti nyeusi alikuwa anafanana kabisa kimavazi na mtoto mdogo wa kiume mwenye umri wa miaka 2 na miezi 3. Alikuwa amesimama jirani ya mtoto wa kike mwenye umri huo pia ambao analingana naye. Mara vinanda vilikoma na utulivu ulitawala. Hapo padre akasogea mbele ya maharusi. Ikiwa matangazo matatu ya ndoa hii yalishatangazwa na hakutokea mtu yoyote mwenye pingamizi, na sasa kabla ya kukamilisha agano la ndoa, nafasi kwa mara ya mwisho, kama kuna yoyote ambaye ana pingamizi kuhusiana na ndoa hii ajitokeze, maana ikipita agano hili hakuna atakayeweza kuitenganisha ndoa hii tena isipokuwa Mungu peke yake, alizungumza pale padre. Na hapo ukafuata ukimya mfupi, na huku watu walikuwa na nyuso za tabasamu tu. Ni wazi kabisa kwamba hawakujua kinachofuata kilikuwa ni kitu gani, lakini ghafla ukasikika ukelele kutoka kwenye mlango wa kuingilia ndani ya kanisa. Pingamizi, pingamizi, jamani, pingamizi, naomba mnisaidie. Ilikuwa ni sauti kali ya kike iliyojaa maumivu makali kweli kweli. Watu wote waligeuka kutazama kwenye ule mlango ulikotokea sauti ile, na hapo aliweza kumwona mtu ambaye huyu kila mmoja alisisimkwa na mwili kwa muonekano wake, maana alikuwa amefungwa POP kwenye mkono wa kulia na mguu wa kushoto, lakini pia bandage nyingine ilikuwa imefungwa kichwa kwa kuzunguka kichwa chote. Alikuwa anatembea kwa kujikongoja akiwa anasaidiwa na gongo fulani hivi la mti. Ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba gongo hili alikuwa ameliokota sehemu tu. Ni wazi kabisa mwanamke huyu alikuwa amepatwa na ajali ya kipigo kutoka kwenye kundi la watu wabaya. Huyu ni mume ambaye alinitelekeza na kuja kuwa mwanamke mwingine. Kwa kauli hiyo hapo ukasikika mguno wa huzuni kutoka kwa watu karibia wote mle ndani, na huku alikuwa anageuka kumtazama bwana harusi ambaye huyo sasa alikuwa anamtazama huyo mwanamke ambaye alivalia mavazi chakavu yaliyokuwa na alama za damu, ambayo hii ilikuwa imekauka, ambaye uso wake ulionekana wazi kabisa kupondeka pondeka kwa kipigo ama ajali aliyokuwa ameipata, ambaye sasa alikuwa anazidi kuisogelea madhabahu pale mbele ya kanisa kwa mwendo wa kuchechemea vile vile. Naomba ndoa isifungwe. Naomba nipewe mume wangu tuondoke, alizungumza vile huyo mwanamke ambaye kila alipokuwa anaondoka alikuwa anaonekana kupatwa na maumivu makali kweli kweli. Nadhani pia alikuwa ameumia sehemu za mbavu vile vile. Hapo padre akamtazama bibi harusi ambaye muda wote alikuwa ametulia tu, na huku alikuwa anamtazama yule mwanamke kama vile alikuwa anamfahamu hivi, na wala hakuwa na wasiwasi naye. Padre akamtazama bwana harusi ambaye huyu kiukweli ilimuia vigumu sana kutambua alikuwa katika hali gani, maana wakati macho yake alikuwa yanamtazama huyo mwanamke na kutabasamu lilikuwa limeshamili usoni mwake vile vile, lakini pia macho yake hayo hayo pia alikuwa anatiririsha machozi. Kwa kweli nimeamini kiapo cha fukara hakijawahi kuwa na nguvu kabisa, alinong'ona vile bwana harusi kwa sauti ya chini kabisa, na huku alikuwa anamtazama mwanamke huyu ambaye alikuwa anazidi kusogea madhabahuni vile vile. Huyu anaitwa Peter Jacobo. Hata sijui ilikuwaje akamtelekeza mke wake na kuja kufunga ndoa nyingine, na sijui kabisa ni kwa nini anasema kwamba kiapo cha fukara hakina nguvu. Basi jiandae kupata simulizi hii nzuri ya kuburudisha, ya kuelimisha, ya kuhuzunisha, pia ya kufurahisha, ya kiapo cha fukara ambayo tumeianza sasa hivi leo, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo, nambari zake ni 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama ilivyo kawaida, simulizi ikianza hapa YouTube katika episode ya kwanza, maana yake ni kwamba huko kwenye SMX app imekwenda mbele zaidi. Kwa hivyo cha kufanya sasa hivi ni kukimbilia kwenye application hiyo ya SMX app ili uweze kujipatia mwendelezo kiurahisi kabisa wa simulizi hii nzuri ya kiapo cha fukara, ikiwa imetungwa na mtaalamu mwenyewe, mtu wa watu Edgar Mbogo. Karibu sana, mimi naitwa Felix Mwenda.
Kanisa lilizizima kwa mshangao wa taharuki kwa kile walichokuwa wamekiona ambacho ni kitu adimu sana kutokea, yani kuwekewa pingamizi katika ufungaji wa ndoa na tena siku ya ndoa yenyewe. Waliokuwa na mfahamu wa bwana harusi Bwana Peter Jacob walishangaa kweli kweli kusikia kwamba alikuwa ametelekeza mke na kuja kuoa mwanamke mwingine tena. Minong'ono ilitawala ndani ya kanisa, watu wakiwa wanaulizana kulikoni. Haikujalisha kabisa kama mtu aliyokuwa anamuuliza alikuwa anamfahamu ama mlikuwa mmekutana tu mle mle kanisani, lakini watu walikuwa wanaulizana na hakuna aliyekuwa anaonekana kwamba alikuwa na jibu sahihi la kwa nini bwana harusi alikuwa amemkimbia mwanamke huyu ambaye alikuwa anaonekana kuwa katika hali ngumu sana ya kimaisha na kwenda kufunga ndoa na mwanamke huyo mrembo mwenye sifa za kuitwa mzuri ambaye sasa alikuwa amesimama naye madhabahuni pale, ambaye pia alikuwa anaonekana kumtazama mwanamke mlalamikaji na kuwa na wasiwasi wowote wala dalili ya mshangao. Hilo pia liliwashangaza watu waliokuwepo mle kanisani, maana walikuwa wanategemea kuona pengine akiwa anaangua kilio ama kuanguka na kuzimia kabisa pale pale. Wasaidizi na wafanyakazi wa kanisa walimsaidia mwanamke yule ambaye alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa amekutwa na dhahama siku chache zilizopita, dhahama ambayo watu wengi walikuwa wanahisi kwamba ilikuwa ni mkongoto kutoka kwa bwana harusi, yani Bwana Peter Jacob. Walimpeleka mbele kabisa ya kanisa, yani karibu na pale ambapo alikuwa amesimama mama harusi na wasimamizi wao wale watoto wadogo pia ambao mikononi mwao walikuwa wameshikilia maua pamoja na padre, yani kasisi, ambaye huyo ni kama bado alikuwa katika mshangao hivi. Nina pingamizi padre. Huyu Peter ni mume wangu kabisa mimi. Tuna mtoto mmoja. Naomba usifungishe kabisa hii ndoa, alizungumza pale huyo mwanamke, na hapo bwana na bibi harusi walitazamana bila kusema lolote. Alafu Peter akamtazama huyo mwanamke ambaye alikuwa amesimama karibu kabisa na poroko, yani padre. Sada, unaona haitoshi na sasa unaisaka kabisa na roho yangu mimi? Aliuliza vile Peter ambaye bado macho yalikuwa yanatiririka na uchachu wa machozi yake. Kabla yule mwanamke aliyetajwa kwa jina la Sada hajajibu, padre akamuuliza Peter kwa mshangao, Peter, unamfahamu huyu mwanamke? Na hiki ambacho anasema ni cha kweli? Swali hili la Peter ni miongoni mwa maswali ambayo yalitawala vichwani mwa watu wengi pale ndani, kwa hivyo walitulia kusubiria majibu tu. Miaka miwili iliyopita ilikuwa ni Jumamosi moja ya mwezi wa 12, siku tatu kabla ya mwaka mpya, saa 1:30 usiku hivi, wingu zito lilikuwa limetanda na kusababisha giza kuwa nene kweli kweli. Upepo ulikuwa unavuma kwa nguvu ukiambatana na mvua kali ambayo hii ilikuwa inayumbisha miti na miembe na misuko na kudondosha matundo ya miti hiyo pasipo kujali kama ni mbivu ama ni mbichi. Na kilomita 1 kutoka nje kabisa ya kijiji cha Mwanamonga ambacho hiki kiko nje kabisa ya wilaya ya Namtumbo ndani ya misitu pembezoni mwa milima ya Ngoko, alionekana kijana mmoja aliyekuwa anajitahidi sana kukimbiza baisikeli yake kuelekea kilipo kijiji cha Mwanamonga. Kwenye kitako cha nyuma ya baisikeli hiyo alikuwa amefunga jembe pamoja na mihogo kadhaa mikubwa. Baisikeli hiyo chakavu ilikuwa inapiga kelele kwa msagano wa vyuma vyake ambavyo hivi vilikuwa vimekosa kilainishi. Japo msimu huu alikuwa amepanga kutumia baadhi ya fedha ambazo alikuwa amezipata kwenye malipo ya tumbaku ili kusudi airekebishe baisikeli yake ambayo hii ilikuwa ni msaada mkubwa kwake yeye pamoja na familia yake ya mama mmoja na mtoto mmoja, na ndio usafiri ambao ulikuwa unamsaidia sana kulifikisha shamba lake la ekari 5 ambalo hili na ndio usafiri ambao ulikuwa unamsaidia sana kulifikia shamba lake la ekari 5 ambalo hili lilikuwa umbali wa kilomita 8 kutoka pale kijijini. Hakika kilichokuwa kinasaidia ilikuwa ni wenyeji na ufahamu wa kila sehemu ya njia hii hafifu, maana kwa giza ambalo lilikuwa limetanda muda ule, hakika asingefika mbali kabisa. Angekuwa ameshavamia miti na majabali makubwa ya mawe yaliyokuwa yametanda pembezoni mwa kinjia hiki kidogo. Mwana mwendo wake ulikuwa ni mkali mno. Shati lake lililokuwa limechanika na kupoteza rangi yake halisi kwa uchafu na uchakavu lilikuwa linapepea nyuma yake na kuwa kama bendera hivi. Dakika 5 baadaye tayari kijana huyu alikuwa ameshaanza kuziona nyumba za kijiji chao, akazidi kunyonga pedeli za baisikeli hii chakavu. Ungesema kwamba ndiyo kwanza alikuwa anaanza safari yake kwa nguvu na spidi ambayo alikuwa anaitumia, na usingefikiria kabisa kwamba kijiba chake cha udongo kilikuwa ni mita 2 tu kutoka pale ambapo alikuwepo sasa hivi, yani mwanzo kabisa wa kijiji hiki upande wa njia kuu ya kwenda mashambani. Kijiji kilikuwa kimefunikwa na giza nene. Mvua ndiyo kwanza ilikuwa kama ndiyo inaanza upya. Ilikuwa inanyesha kwa nguvu kweli kweli. Ardhi ilikuwa imeshiba maji na kuanza kuyatapika. Yalikuwa yanaonekana yakitembea kwa kasi kwenye mifereji yake. Ilikuwa imebeba baadhi ya vitu vilivyokuwa vimesahaulika nje kama vile vyombo vya kupikia, nguo zilizokuwa zimeanikwa pia. Hakuna aliyekuwa anaonekana kuzaga nje ya nyumba yoyote pale kijijini kwa kuhofia mvua hii kubwa ambayo matone yake ongezeni ya kwamba ni mawe madogo madogo yaliyokuwa yanatiririka kutoka mawinguni.
Mpanda baiskeli alisimamisha baiskeli yake nje ya kijumba kimoja kidogo cha udongo ambacho hiki kilikuwa kimegubikwa na giza nene nje na ndani, kijumba ambacho alikuwa amekiacha saa 11 alfajiri wakati anawahi shambani. Lilikuwa ni shamba ambalo lipo kilomita kama 8 kutoka pale kijijini. Giza lile liliashiria kwamba ndani hakukuwa na mtu yoyote, lakini mawazo yake hayakuwa sahihi kabisa. Maana wakati anafungua jembe pamoja na mihogo nyuma ya baiskeli, akasikia sauti ya kilio cha mtoto kutokea ndani ya kile kibanda. Kijana akashtuka na kuacha kile ambacho alikuwa anakifanya, akausukuma mlango ule dhaifu wa kibanda kile na kisha kuingia ndani, ambako huko alikutana na giza nene tu sambamba na kilio mfululizo cha mtoto. Nyamaza Michael, baba yuko hapa. Nyamaza mwanangu, alizungumza vile kijana huyo, na huko alikuwa anapapasa upande wa kulia ndani ya kibanda kile, na kwa kuwa alikuwa anajua vyema jinsi mle ndani mlivyo, ambako ni chumba kimoja tu, hakuchukua muda mrefu sana kuipata meza ambayo hii alipapasa kwa sekunde chache na kuibuka na simu ndogo. Akajaribu kuiwasha simu ile, lakini haikuwaka kabisa. Alikumbuka kwamba wakati anaondoka asubuhi ilikuwa na chaji ndogo mno. Wakati ule bado Michael alikuwa anaangua kilio tu. Kijana huyo akasogea kwenye dirisha ambalo lilikuwa limezibwa na vipande vya mabati chakavu. Alipapasa kidogo na kisha akaibuka na kiberiti, na kisha alikiwasha na kwenda kuwasha kibatari ambacho hiki kiliondoa giza mle ndani na kuweka nuru katika macho yao wote wawili ambao sasa waliweza kuonana. Michael, mama yuko wapi? Aliuliza vile kijana huyu, na huku alikuwa anamsogelea mtoto huyu ambaye kwa umri alikuwa ni kama na mwaka mmoja na miezi 6 hivi, ambaye huyu alikuwa kwenye kitanda kidogo cha mbao. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa ametoka kuamka. Mtoto Michael hakujibu kitu zaidi ya kushangaa tu, na kijana huyu ni kama akakumbuka kwamba mwanaye asingeweza kabisa kumjibu lolote, maana licha kwamba alikuwa ametoka kuamka muda ule, lakini pia hakuwa na uwezo wa kuelewa mama yake yuko wapi kwa muda ule. Kijana huyu anaitwa Peter Jacobo. Ni kijana mchapakazi mwenye nguvu, ni kijana mwenye heshima pamoja na upendo kama Felix Mwenda. Kwa kila mmoja anamheshimu pale kijijini, tofauti na vijana wengine. Peter alikuwa anatumia muda mwingi sana shambani kufanya shughuli zake za kilimo. Mabinti wengi walikuwa wanapenda sana kuishi naye kutokana na uchapakazi wa kijana huyu mwenye mwili uliojengeka kimazoezi kutokana na kazi ngumu na sura ya upole, ambaye mwaka mmoja uliopita mara baada ya kumaliza masomo yake ya kidato cha 4 alikutana na Sada Nyoni, ambaye huyu pia alikuwa ametoka kumaliza kidato cha 4 vile vile miezi michache iliyopita. Ukweli ni kwamba Sada kipindi hicho alikuwa ni msichana pekee kijijini pale ambaye alikuwa anaonekana ni bora kuliko mabinti wote, na alikuwa ni mfano bora kwa wanafunzi wote waliomaliza darasa la 7 katika shule ya msingi Mwanamonga, maana yeye ndiye aliyekuwa mwanafunzi wa kwanza kufaulu na alikuwa amechaguliwa kwenda kusoma sekondari ya serikali ya wasichana huko Songea mjini, na kuanzia akiwemo Peter pia walienda kujiunga katika shule ya sekondari ya Nandugutu inayomilikiwa na jumuiya ya wazazi wa mkoa wa Ruvuma, ambayo hii iko katika wilaya hiyo hiyo ya Namtumbo. Na huko mwenzao Sada alienda mjini ambako huko alifanikiwa kumaliza masomo yake na kuja kijijini kusubiria matokeo yake. Kipindi anasubiria matokeo ya mtihani ambayo sio tu wazazi wake, hata ndugu na jamaa pia na marafiki walikuwa naamini kwamba angefaulu Sada. Ndipo sasa ilipobainika tabia yake kwamba Sada alikuwa ni mwepesi wa kutoa kitumbua chake kwa wanaume wenye uhitaji. Hakuchagua mume wa mtu wala umri. Yeye alichokuwa anatazama ni kwamba amepewa pesa ambayo alikuwa ameahidiwa na mwanaume huyo, basi anakwenda kutoa kitumbua vizuri tu. Na ukweli hakuweza kudumu na mwanaume yeyote yule ambaye alikuwa ametembea naye. Leo ungemwona yuko na huyu, kesho ungemwona yuko na yule pia, kesho kutwa ungemwona yuko na mwingine. Na bahati nzuri wanaume nao walikuwa wameshamzoea, kwa hivyo hawakuonyeshana wivu kabisa. Hata muda ambao matokeo yalikuwa ameshatoka tayari, ni mwanafunzi mmoja tu kati ya 12 wa kijiji kile waliomaliza sekondari mwaka ule alikuwa amefaulu kwa alama ndogo ya division 4 ya 29, na kwa wengine wote walikuwa wamepata division 0 kabisa, jambo ambalo liliwashangaza sana watu ambao hawa walitegemea kwamba Sada angefaulu na kuendelea na masomo yake ya kidato cha 5 na cha 6. Kitendo hiki kilikuwa ni kichochezi kikubwa sana kwa Sada kuendelea kugawa sukari pale kijijini na vijiji vya jirani pia, na haikuchukua muda mrefu watu walianza kumdharau na kuanza kumkwepa kiasi cha kuanza kuonekana ni kama kituko hivi. Pengine Jacob hakulitambua hilo. Hiyo yote ni kutokana na kutumia muda mwingi sana kushinda shambani, ikiwa ni maisha ambayo alikuwa amejichagulia mwenyewe. Na hata siku ambayo alikuwa amekutana na Sada binti wa mzee Nyoni, ambaye huyu alionyesha wazi kuhitaji hifadhi ya kijana huyu mchapakazi. Na Peter mara baada ya kuona dalili kama hizo akajielezea kwamba alikuwa anahitaji penzi la Sada, ambaye huyu kama ilivyo kawaida yake hakuruka kionzi hata kimoja, na kujikuta wanaingia kwenye penzi ambalo miezi mitatu baadaye likaanza kuleta matunda ya ujauzito, na kuamua kuliweka wazi penzi lao na kuwajulisha wazazi wao na kuwaeleza kwamba walikuwa wameamua kuishi pamoja.
Wazazi wa Sada hawakuwa na pingamizi kabisa, na tena walifurahia sana kwa kuona kwamba binti yao sasa alikuwa ameokota dodo chini ya mti wa mpera, maana waliona kwamba hakuwa na sifa za kuolewa na kijana mchapakazi kama Peter Jacob ambaye kila mzazi alikuwa anapenda sana binti yake aolewe naye. Kikwazo kilikuwa upande wa wazazi wa Peter, hasa mama yake ambaye alipinga vikali Peter kumoa Sada, ambaye huyu kiukweli alikuwa na sifa mbaya sana pale kijijini, lakini kwa kuzingatia ujauzito ambao Sada alikuwa ameshaupata, hapo ndipo ilipokuwa ni mwanzo wa wawili hawa kuanza kuishi pamoja kama mke na mume kwenye kibanda kidogo cha udongo ambacho hiki kilikuwa kimeezekwa kwa bati chakavu. Kipindi chote cha ujauzito Sada alikuwa ni mtulivu katika penzi lake na Peter, na huku Peter alikuwa anafanya kila ambalo alikuwa anaweza ili kusudi kuhakikisha mke wake alikuwa anapata kile ambacho alikuwa anahitaji, ikiwa ni pamoja na milo mitatu kwa siku, chakula bora kwa mama mjamzito, pamoja na mavazi mazuri ya kupendeza pia. Hakika Sada alikuwa anajiona kama vile alikuwa amechelewa sana kuingia kwenye maisha ya Peter, maana sasa alikuwa ameshaanza kupendeza na kunawiri. Alikuwa anafanana na muonekano wa wanawake wa mjini kabisa ambao hawa alikuwa anatamani kila siku kuwa kama wao. Alikuwa anajisikia raha sana Sada, maana kwa miaka 4 ambayo Sada alikuwa mjini akisoma, alikuwa anapenda sana kuwa kama kina mama wale wa mjini na kuifanya kwa ndoto yake kwenda kuishi mjini, na kwa alikuwa anataka kufanana na wanafunzi ambao hao walikuwa wanatokea pale pale mjini. Kitendo hicho cha Sada kutamani maisha ya mjini kilipelekea kujiingiza katika mahusiano ya kimapenzi kiholela tu. Alikuwa anatafuta pesa ndogo ndogo za kumsaidia kununua nguo za kisasa ambazo hizi zingemfanya naye pia aonekane kuwa wa mjini. Hakika ilikuwa ni akili ya kitoto kabisa ambayo baadaye aliachana nayo mara baada ya kumaliza shule na kurudi kule kijijini. Maisha yalikuwa ni ya furaha muda wote wa ujauzito. Hata Sada alipojifungua pia, mume wake Peter alimpatia zawadi ya simu nzuri sana ya kisasa yenye uwezo wa kutumikisha mitandao ya kijamii, na kwa hiyo alikuwa amebakia na simu yake ndogo maarufu kama kitochi. Unaweza kujiuliza maswali, walikuwa na chaji wapi simu hizi wakati walikuwa wanaishi kwenye kijiji ambacho hakikuwa na umeme kabisa? Ukweli ni kwamba pale kijijini kulikuwa na maduka matatu ambayo haya yalikuwa yanatumia umeme unaotumia nguvu za jua. Kwa hivyo na kijiji waliobahatika kuwa na simu walikuwa na chaji pale, wakiwemo Peter pamoja na mke wake Sada. Mwaka mmoja mara baada ya kuzaliwa kwa mtoto Michael, mambo yalianza kubadilika ndani ya nyumba hii ya bwana Peter. Ugomvi mdogo mdogo wa mke wake haukupungua kabisa ndani ya nyumba yao. Mfano mmoja kati ya ugomvi wao ulikuwa ni kuhusu kujenga nyumba kubwa na nzuri. Kama Peter asingetoa maelezo mazuri kuhusu mipango yake, nadhani wangekuwa wanaachana kabisa. Mke wangu, tumeuza tumbaku nyingi sana mwaka huu, na imani kwamba tutapata pesa nyingi sana, na msimu wa malipo tutajenga nyumba nzuri na kurekebisha baadhi ya mambo ambayo tunahitaji kurekebisha, mke wangu. Sada alimwelewa Peter na kutulia kwa muda mfupi kabla haujaibuka mgogoro mwingine tena ambao huu ulisababishwa na mawasiliano ya mara kwa mara ya mitandao ya kijamii ambayo haya yalikuwa yanafanywa na mke wake hasa nyakati za kulala. Na kwa mama Michael alikuwa ni mkali kweli kweli pale ambapo Peter alipokuwa anahitaji kutazama baadhi ya burudani kwenye simu ya mke wake. Walikuwa wanafanya hivyo hapo mwanzo, lakini sasa mambo yalikuwa yamebadilika. Si ununue sasa simu yako na wewe bwana? Ulisikia wapi simu wanapeana? Alikuwa anakosoa vile Sada ambaye muda wote alikuwa anaonekana akiwa anapokea na kutuma meseji kwenye simu ile. Kila siku Peter alipokuwa anatoka kuchukua simu dukani ambako alikuwa anachaji, alikuwa anajaribu kuifungua simu ya mke wake ambayo alikutana na neno la siri ambalo hili lilikuwa linamzuia kabisa kutumia simu ile, kitu ambacho kilimpatia mawazo sana Peter ambaye alikuwa ameshaanza kuhisi kwamba inawezekana mke wake Sada alikuwa na mambo fulani ya siri ambayo alikuwa anayafanya kwenye simu ile. Kwa hivyo alipanga kumchunguza mke wake, lakini akajipatia moyo kwamba yalikuwa ni mawazo potofu tu. Tukiachana na historia hii fupi ya huko kijijini ya wawili hawa, yani Peter pamoja na mke wake Sada, tuje sasa siku hii ya mvua kali ambayo Peter aliondoka mapema kwa shambani. Alikuwa amemwacha mke wake na mtoto Michael akiwa ameshatimiza mwaka mmoja na nusu, na ilikuwa ni siku 4 kutoka kijana Peter atoke na mtumbo na mke wake Sada Nyoni kupokea malipo ya mauzo ya tumbaku ambayo haya walikuwa wametoka kuiuza mwezi wa 7, ambapo alilipwa milioni 7,800,000. Ilikuwa ni malipo ya awamu ya kwanza akiwa amebakisha shilingi milioni 3,500,000 za awamu ya pili ambayo hii alikuwa ametegemea kuipata miezi 6 baadaye. Mvua iliendelea kuchachamanda tu kwa nguvu. Peter hakuwa na wasiwasi kabisa juu ya mahali ambako mke wake alipokuwepo. Alikuwa anaamini kwamba pengine mke wake alikuwa ameenda kuchukua simu na mvua ilikuwa imemkutia huko ndio maana amechelewa, ama alikuwa amepita kwa wazazi wake ndio maana amechelewa. Kwa hivyo alikuwa anasubiri mvua ipungue ndipo arudi nyumbani, japo alikuwa ameshangazwa na tabia ya kumwacha mwanae mdogo pale nyumbani. Alikuwa ana tabia hiyo mwanzo. Alikuwa anakwenda na mtoto huyo huko dukani kuchukua simu.
Mvua ilikuwa masaa 4 kasoro za usiku. Peter alikuwa anatarajia kumwona mke wake muda wote kuanzia saa 4 hiyo, lakini haikuwa vile, maana masaa mawili yalikatika bila kumwona mke wake wala dalili ya mke wake kurudi. Hakuwa na wasiwasi wowote ule Peter juu ya uwepo wa mke wake, maana nguo zake na baadhi ya vitu vyake vingine vingi vilionekana kuwepo mle ndani kama kawaida, kasoro simu yake tu. Peter ambaye alikuwa anampenda sana mke wake Sada alifunua funua masufuria mle ndani ambako hakukuwa na dalili ya kupikwa kwa jioni ile, zaidi ya samaki ambao hao walikuwa wamebakia mara baada ya kuliwa mchana. Peter aliingia kwenye kibarua cha kwanza kuwasha moto. Alianza kupika ugali ambapo alitumia nusu saa tu kukamilisha mapishi yake na kumsaidia mwanae Michael kula, ambaye huyu alikuwa ameshaanza kunyonya kwa mamake miezi miwili iliyopita. Mpaka wanamaliza kula na kuamua kulala pia. Mama Michael yani Sada hakuwa amerudi. Kama Peter aliweza kupata usingizi, basi ilikuwa ni kwa muda mfupi sana, maana usiku ule alilala akiwa na mawazo mengi sana kichwani mwake juu ya sehemu aliko mke wake ni wapi usiku ule. Hakuanza kabisa kama Sada atakuwa na mwanaume mwingine, labda wanapea na ufundi wa kitandani, lakini alichokuwa anawaza yeye ni kwamba inawezekana kuna baya lolote litakuwa limemkuta mke wake. Hata kulipokucha aliamka mapema sana na kwenda kwa wake zake kuuliza kama mke wake alilala kule. Wewe ndiye mwenye mke, sisi tutajuaje alipo sasa kama wewe mwenye mke hujui? Jibu la mama yake Sada lilimshtua sana Peter, maana lilikuwa ni kama jibu la kijeuri hivi ambalo hili lilikuwa limetoka bila wasiwasi wowote ule, na mbaya zaidi ya kumfikiria wala kutaka kujua habari za mjukuu wake Michael. Na huku mzee Nyoni ambaye huyu alikuwa anaingia pale nyumbani na huku alikuwa amebeba mfuko wenye nyama pamoja na dumu la lita 5 lenye pombe haramu ya gongo, hakutaka kabisa kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anazungumza kina Peter pamoja na mke wake. Pengine alikuwa ameshajua kabisa kilichomleta Peter kilikuwa ni kitu gani. Yeye aliondoka zake na kuingia ndani tu. Peter akiwa na mwanae Michael waliondoka tu kuelekea nyumbani kwa mzee Jacob, yani babake na Peter, ambako huko alieleza chote kilichomtokea na kueleza majibu ya mama Sada yalivyokuwa pia. Watakuwa wanajua kabisa binti yao yuko wapi. Wewe nenda nyumbani tu, mpaka mchana utakuwa umeshajua mke wako yuko wapi, alizungumza vile mama yake na Peter, ambaye huyu alisisitiza kwamba endapo Peter kama angekuwa msikivu alipomweleza kuhusu tabia mbaya ya Sada, basi asingemtokea kabisa haya ambayo ameanza kumtokea leo. Lakini mama hata kama alikuwa hivyo, kwa sasa amebadilika, alitetea vile Peter na kumshangaza sana baba yake ambaye huyu alikuwa ametulia tu bila kuzungumza jambo lolote lile. Sawa, lakini kumbuka kwamba kichaa cha mtu asilia huwa hakiponi, lakini wake natulia kwa muda tu, alizungumza vile mama Peter ambaye alikuwa amebakia na mjukuu wake Michael ili kumpatia nafasi Peter kwenda kufanya shughuli zake nyingine ambazo hizi alikuwa amepanga kuzifanya siku ya leo, ikiwa ni pamoja na kwenda wilayani Namtumbo kununua vifaa vya ujenzi kwa lengo la kuanza ujenzi wa nyumba yake kubwa ambayo hii alikuwa amepanga kuijenga mara baada ya malipo ya awali kufanyika ya tumbaku zake. Nusu saa baadaye tayari Peter alikuwa ameshapeleka simu na kuiacha dukani kwa ajili ya kuichaji, na tayari alikuwa ameshafika nyumbani na kuoga na kisha akavaa tayari kwa kuelekea mjini Namtumbo. Ukweli Peter alikuwa anahuzunika sana kwa sababu alikuwa anapenda sana kama mke wake Sada angekwepo, maana wangeweza kumbeba mtoto wao Michael pamoja, ambao licha kufanya manunuzi ya vifaa vya ujenzi, lakini pia wangefanya manunuzi binafsi ya nguo zao na viatu pia, maana hii hutokea mara mbili tu kwa mwaka kupata pesa za pamoja kama hivi. Na mida hiyo tayari ilikuwa imeshatimia saa 4 za asubuhi. Wakati wasiwasi ulishaanza kumwingia zaidi Peter. Alikuwa anaamini kwamba lazima kungekuwa na tatizo tu, maana mke wake Sada asingeweza kabisa kumwacha mtoto Michael kwa muda mrefu kama vile. Lakini pia licha ya yote akaamua kupiga moyo konde na kuendelea tu na mipango yake ambayo alikuwa ameipanga. Peter alifunua godoro lake na kisha kuona mtungi kama ule wa kuhifadhia maji uliofunikwa kwa kipande cha mfuko wa bati. Akainua chaga na kisha kuweka pembeni na kisha akazamisha mkono ndani ya mtungi ule mkubwa wa wastani uliotengenezwa kwa udongo wa mfinyanzi. Na hapo ungeweza kumwona Michael akiwa anatoa macho kwa mshangao kweli kweli. Ni wazi mkono wake haukugusa kitu alichokuwa ametarajia. Zaidi mkono uliibuka na kipande cha karatasi ambacho hiki alikuweka pembeni na kuingiza tena mkono ndani ya mtungi ule, lakini hali ilikuwa ni vile vile. Safari aliibuka na kipande cha laini ya simu ambayo hii alipoitazama vizuri aligundua kwamba ilikuwa ni laini ya simu ya mke wake. Kwa hivyo aligundua kwamba hata kile kipande cha karatasi pia kitakuwa kimewekwa na mke wake vile vile. Kwa hivyo akakichukua na kisha kukisoma kidogo kile kipande cha karatasi. Baba Michael, hauna haja ya kunitafuta wala kuniwazia. Mimi nimeshachukua malipo yangu yote ya kukuzalia pamoja na muda wangu wote niliopoteza kuwa na wewe, na kwa sasa nakwenda zangu mjini kutafuta maisha mengine. Maisha ya kijijini mimi siyawezi kabisa. Usinihesabie mimi kama mke wako tena kuanzia leo. Laini ya simu hiyo hapo umo kwenye mtungi. Kwa hivyo mimi na wewe hatuna mahusiano na kabisa.
na wala usijaribu kunitafuta. Hapo Peter alijihisi pumzi zinakata kabisa na jasho jembamba lilikuwa linamchuruzika kutoka kichwani mwake na likawa linashukia pembeni mwa kichwa chake usawa wa mashavu kushuka chini. Sada, Sada, nimekukosea kitu gani mimi lakini? Alikuwa ananong'ona vile Peter kwa sauti ya chini kabisa, na huku alikuwa anakaa kwenye kingo ya kitanda na kujishika kichwani tu, na huku alikuwa amejinamisha kichwa chini. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba ni mwenye maumivu makali katika moyo wake mara baada ya kusoma ujumbe ule. Ungesema kwamba Peter alikuwa anaumia juu ya pesa zake, lakini huwezi kuamini kwamba Peter alikuwa anaumia juu ya mke wake tu. Hakuwaza kabisa pesa zake zote milioni 7 ambazo alikuwa amehifadhi kwenye mtingo ule ambazo mke wake alikuwa amechukua. Alikuwa anampenda sana mke wake kuliko mwanamke mwingine yeyote ambaye alishawahi kutembea naye. Ni kweli alishawahi kutembea na wanawake kadhaa akiwa shuleni, lakini kwa Sada alikuwa amezama mazima. Hakuwaza kabisa kuhusu pesa, alikuwa anawaza juu ya mke wake tu. Hapana Sada, huwezi kunikimbia kama hivi. Kama ni kwenda mjini basi ungeniambia tu kusudi tuhamie wote. Alikuwa anajizungumzisha vile Peter ambaye licha ushababi wake, lakini alikuwa ametepeta kama mtoto muda ule. Hatua ya kwanza ambayo alichukua Peter ambaye hakuwa hata na pesa kidogo ndani mwake ni kwenda tu kwa baba pamoja na mama yake ambao hawa aliwaeleza kila kitu kama ambavyo kilivyotokea. Ukweli ilikuwa na huzuni kubwa sana kwa wanafamilia wote na kwa wazazi wa Peter. Walikuwa wanasikitikia pesa tu ambazo zilikuwa zimeibiwa na Sada. Zilikuwa ni pesa nyingi sana kwa pale kijijini, yani zilikuwa ni zaidi ya milioni 7, na kupita yeye alikuwa anasikitika tu kukumbiwa na mke wake kipenzi, yani Sada Joseph Nyoni. Na mara baada ya hapo Peter alienda nyumbani kwa wakwe zake ambao sasa aliwakuta wamelewa vibaya mno, na kama haitoshi aliwakuta wakiwa na majirani wakiwa wameagiza pombe zaidi, na wote walikuwa wanaonekana kulewa, na huku alikuwa anachoma nyama ambayo hii ilikuwa inanukia na kutawanya harufu nzuri katika eneo lile lote la nyumbani kwa mzee Nyoni. Na cha kupendeza zaidi kulikuwa na madumu mengine matatu ya pombe ukiachilia lile moja la asubuhi. Hakika Peter hakuweza kabisa hata kusogeza uso wake kwenye ile kundi la watu ambao walikuwa wanafika idadi yao 10. Walikuwa ni wake na waume pia. Unajua nini bwana Nyoni? Yaani kutoka zamani binti yako alikuwa anaonekana mwenye akili sana. Ona sasa unavyofaidi matunda yake sasa hivi. Alisikika vile mzee wa kwanza kati ya wale ambao walikuwepo nyumbani kwa mzee Nyoni akiwa anazungumza kilevi kilevi hivi. Umeona sasa mzee Ponera? Yaani natamani kama Sada angekuwa binti yangu mimi. Yaani kama baba yake 200,000 ili afaidi pombe tu. Alisifia vile mama mmoja mtu mzima ambaye alikuwa miongoni mwao. Hapo ndipo Peter alipogundua kwamba kumbe Sada alikuwa amegawa pesa zake kwa wazazi wake, na ndio zile ambazo zilizokuwa zinanyweka pombe pale nyumbani kwa mzee Nyoni. Unajua mzee Nyoni, unapaswa kushukuru pia kwa sababu binti yako amepata wanaume wa nguvu kabisa ambaye anamwezesha binti yako kuweza kukupatia pesa kama hiyo. Alizungumza vile mzee mwingine ambaye muda huo alikuwa ameshikilia kikombe kilichokuwa na pombe ndani yake na alianza kukipeleka mdomoni muda ule. Alipiga funda moja ambalo hili likamfanya kunje uso, akajishika kifua na alikuwa anampatia mtu mwingine kile kikombe pia. Unadhani alimpatia basi? Hapana bwana, yule kijana muone hivi hivi tu. Ni mshenzi kama nini. Alikuwa anamnyanyasa binti yangu mpaka ameibiwa pesa na kuondoka zake. Alizungumza pale mzee Nyoni kwa sauti ya majisifu yaliyojaa kujiamini na kuwafanya wenzake wote washangae. We, usiniambie. Ina maana kwamba Sada ameachana na yule kijana wa mzee Jacobo? Aliuliza vile mzee Ponela kwa mshangao kweli kweli, na huko yeye pamoja na wenzake wote walikuwa wanamtazama mzee Nyoni kwa mshangao kweli kweli. Ameachana naye bwana. Sasa ameitwa na mwanaume wake wa siku nyingi huko mjini. Ni tajiri kweli kweli. Yaani Sada sasa ameenda kuwa tajiri pia mjini. Safari hii alijibu mke wa bwana Nyoni, yani mama Sada, kwa sauti iliyojaa majivuno kweli kweli. Ukweli Peter hakuweza kabisa kusubiria zaidi, maana hakutaka kabisa kuendelea kusikiliza maongezi yale kati ya wakwe zake pamoja na walevi wenzake. Na kilichokuwa kinamuuma zaidi ilikuwa ni pale ambapo alipogundua kwamba kumbe wakwe zake walikuwa wanajua kila kitu juu ya kuondoka kwa mke wake Sada. Hapana, nahitaji kumfuata huko huko mjini. Lazima nitafute pesa nikamchukue mke wangu na nirudi naye hapa. Sitomsema kuhusu pesa wala kutoroka kwake. Cha msingi lazima nimpate mke wangu tu basi. Alikuwa anawaza vile Peter ambaye kiukweli hakujua kabisa anaanzia wapi kumsaka mke wake na wala atakwenda vipi huko mjini ambako alikuwa anafikiria. Hakuanza sehemu ya kufikia wala kilichokuwa kinaweza kumkuta kule mjini, lakini ni lazima msake mke wake amrudishe kijijini ili waje kumlea mtoto wao. Ndicho alichokuwa anawaza tu Peter.
Zilipita siku 6 bila Peter kwenda shambani kwake. Zaidi alikuwa anafanya vibarua tu, yani kazi ndogo ndogo kwa wakulima kutoka mjini. Hao walikuwa na miliki mashamba makubwa pale kijijini. Alikuwa anajitafutia pesa za nauli kwenda mjini kumsaka mke wake. Wakati ule habari za kutoroka kwa mke wake zilikuwa zinaanza kusambaa taratibu, na huku watu walikuwa na mtazamo tofauti. Wapo walikuwa wanasema kwamba Peter aliyataka mwenyewe na kujiingiza kwenye mahusiano na Sada. Wasichana nao walikuwa wanasema kwamba afadhali Sada ameondoka, pengine wao wanaweza kupata nafasi ya kuolewa na kijana huyu Peter ambaye alikuwa ni mchapa kazi, alikuwa na heshima, ambao hawakujua kabisa kwamba kila jioni alipokuwa anarudi kutoka vibaruani alikuwa anakwenda mpaka stendi kutazama kama mke wake alikuwa anarudi, na alipokuwa anamkosa alikuwa anauliza kwa watu ambao walikuwa wanashuka kwenye magari kutoka mjini. Samahani, hujamuona mama Michael huko mjini? Alikuwa anauliza vile Peter kwa kila mmoja ambaye alikuwa anashuka kutoka kwenye mabasi pale stendi, ambaye Peter huyo kutoka amezaliwa alikuwa amewahi kukanyaga mjini mara mbili tu, na tena alikuwa na umri mdogo sana. Kwa hivyo hakuwa na picha ya upana kamili wa mji wa Songea na tabia zake. Hapana, sijabahatika kabisa kukutana naye. Ndilo jibu ambalo alikuwa amelipata mara kwa mara kutoka kwa watu ambao walikuwa anawauliza. Wiki ya pili ilikatika. Peter alikuwa anaendelea tu kufanya vibarua na kukusanya kiasi cha pesa za Kitanzania 180,000 na kujiweka tayari kwa safari ya kwenda mjini kumchukua mke wake. Ilikuwa ni wiki ya pili kutoka mke wake huyu aondoke pale kijijini Mwanamunga, na ndio siku ambayo alibahatika kupata tetesi za sehemu mke wake alipokuwa anaishi kule mjini. Kwa hivyo hakujali kabisa kwamba ilikuwa ni jioni, aliendesha baisikeli yake mpaka Namtumbo, maana hakukuwa na gari mida hii ya jioni pale kijijini kwenda mjini. Huwa linatoka saa 11 alfajiri kwenda mjini na huwa linarudi pale kijijini saa 12 za jioni mpaka saa 2 za usiku, na wakati mwingine huwa inakuwa zaidi ya hapo, hasa hasa kama kuna mvua imenyesha. Ndio maana Peter alikuwa analazimika kutumia baisikeli mpaka Namtumbo, ambapo angeiacha kwa mtu ambaye alikuwa anamjua na kisha kupanda gari kuelekea mjini. Maana pale Namtumbo ni sehemu ambayo inapita barabara kuu ambayo hii inatoka Songea kuelekea mikoa ya kusini mashariki mwa Tanzania, kitu ambacho kilisababisha usafiri kuwa mwingi tu pale Namtumbo. Saa 2:15 za usiku tayari Peter alikuwa ameshashuka kwenye gari na sasa alikuwa anakatiza mitaa ya Zanzibar anaelekea upande wa soko kuu ambayo ndiyo sehemu kuu pekee ambayo alikuwa anaikumbuka pale mjini, ambapo alikuwa anaamini kwamba angeulizia na kufika mtaa wa Mfaranyaki kama ambavyo alikuwa ameelekezwa kwamba huko ndio mtaa ambao mama mtoto wake yani Sada alikuwa anaishi. Peter ambaye hakujua kabisa matokeo ya ile safari yake, alitembea kwa haraka haraka na kibegi chake kidogo mgongoni ambacho hiki alikuwa amehifadhia nguo mbili tatu, yani shati pamoja na suruali, na pia alikuwa amebeba mswaki na dawa yake, japo dawa yenyewe ilikuwa inaisha ukingoni kabisa, na kwa macho yake yalikuwa anapata burudani kwa kuona maduka yaliyokuwa na vitu vizuri ambayo haya yalikuwa yanauzwa na wasichana wazuri, na kwa alikuwa anapishana na wasichana wengine ambao nao pia walikuwa na wazuri na kuvalia vizuri kuliko hata mke wake Sada. Kidogo changu ndio cha halali mimi, vikubwa vina wenyewe bwana, alikuwa anajisemea vile Peter, na huko alikuwa anaendelea tu na safari yake. Lakini basi wakati anamaliza kukatiza kwenye mtaa huu ambao uchangamfu wake ulikuwa ni kiwango cha chini na ulizidi kupungua kila ambapo alikuwa anasogea mbele, sasa akajikuta akiwa mwenyewe kabisa. Alitazama mbele, sasa aliweza kuliona soko kuu lilikuwa limeshafungwa tayari. Hapa kaona kabisa kwamba mpango wake wa kwanza ulikuwa unaenda vibaya, yoyote ni kwa ajili ya kutozingatia muda. Kwa hivyo aligeuka na kisha kutazama kwenye jengo moja kubwa la ghorofa mbili ambalo hili lilikuwa na maandishi makubwa ambayo haya yalikuwa yanasomeka Mbogoland Sonara. Lengo lake ilikuwa ni kuona kama anaweza kupata mtu wa kumuuliza anawezaje kufika Mfaranyaki, mtaa ambao siku zote alikuwa anausikia tu, lakini alikuwa hajawahi kabisa kufika. Nje ya jengo hilo kubwa la ghorofa mbili hakuweza kuona mtu yoyote ule. Zaidi kulikuwa na magari matatu ambayo haya yalikuwa yamesimama tofauti kwa mtindo. Magari mawili yalikuwa yamesimama pamoja kwenye sehemu maalum ya maegesho ya jengo hilo la Mbogoland Sonara. Moja kati ya yale magari mawili lilikuwa ni Range Rover rangi nyeusi la kisasa kabisa, na gari moja lilikuwa ni gari dogo IST nyeupe ambalo hili lilikuwa peke yake kabisa, lilikuwa na vioo vyeusi ambavyo hivi vilikuwa vimepandishwa mpaka juu kabisa. Lilikuwa limesimama hatua kama 10 hivi mbele ya jengo hilo, usawa wa lango kubwa la vioo la kuingilia kwenye jengo hilo la kisasa ambalo hili lilikuwa limetawaliwa kwa vioo kwa asilimia kubwa, na huko injini ya gari ile ilikuwa bado inaunguruma tu. Peter alikuwa anatamani kurudi kule ambako alikuwa ametoka, kule ambako alikuwa kwa amewaacha watu wengi ili aweze kuwauliza kuhusu mtaa wa Mfaranyaki uliko. Mfaranyaki ni sehemu ambayo ilikuwa inakaliwa na mmoja kati ya machifu wa Kingoni miaka 1800 hivi. Huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Chifu Mfaranyaki. Lakini kabla bwana Peter hajaanza safari ya kurudi kule ambako alikuwa ametoka, mara akaona mlango wa jengo hilo ule mkubwa wa vioo ulikuwa unafunguliwa. Hapo Peter akajua kabisa lazima kuna watu walikuwa wanatoka mle ndani.
Naye alisimama tu na kumtazama yule ambaye alikuwa anatoka nje. Hapa kaona watu wawili walikuwa wanatoka nje ya jengo hilo. Alikuwa na mwanamke pamoja na mwanaume. Mwanamke alikuwa mbele, ambaye huyu alikuwa amevalia suti nyeusi ya kike ambayo hii ilikuwa ni suruali iliyomshika vyema kabisa mapajani mwake, na alikuwa anatoa taswira ya umbo lake zuri la kuvutia kama vile hips ambazo zilikuwa zimechomoka vyema. Japo Peter hakuona jinsi mwanadada huyu alivyokuwa upande wa mgongoni, lakini aliweza kupata picha kamili kwa kupitia hips hizo. Lakini pia juu alikuwa amevalia kikoti kidogo cheusi cha suti ambacho hiki kilikuwa kimeficha shati jeupe lililokuwa linaonekana kidogo. Alikuwa amechomekea kwenye ile suruali yake. Usoni alikuwa ni mzuri kweli kweli, sio kwa ajili ya pua yake iliyokuwa inafanana kabisa na pua za Kihindi, ama macho yake makubwa kidogo ya duara, ama nyusi zake nzuri ambazo ungesema kwamba alikuwa anachana kwa kitana, na sio kwa ajili ya nyusi ambazo ungesema kwamba alikuwa amezichonga kwa jinsi zilivyokuwa zimekaa vizuri, ama mdomo wake mdogo ambao ulikuwa umebeba lips pana za kuvutia na kutamanisha kumtazama akiwa anakula ama anakunywa kitu chochote kitamu, na sio kwa ajili ya kidevu chake kizuri kilichokuwa kimechongoka kidogo, ama shingo yake iliyokuwa na pingili kama za watoto wadogo wenye afya njema. Lakini nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya muonekano wake wa upole mwanamke huyu mrefu wa wastani mwenye umbo zuri. Yaani hakuwa ni mnene na wala hakuwa ni mwembamba. Alikuwa amevalia viatu vya mikanda vilivyokuwa na visigino virefu ambavyo hivi vilikuwa vinasababisha kuonekana kwa nyayo zake nzuri safi. Ungesema kwamba ilikuwa ni kiganja cha mtoto ambacho alikuwa anatumia kulia chakula hivi, na kucha zake zilikuwa ni nzuri zilizopakwa rangi kwa ufundi mkubwa, na rangi hizo zilikuwa zinaonyesha bendera ya nchi jirani ya Mbogolendi. Na mwanaume alikuwa nyuma yake, alikuwa amebeba mkoba mweusi ambao huku haraka haraka ungeshindwa kabisa kuelezea kama ni wa kiume ama ulikuwa ni wa kike, lakini ulikuwa ni mfano wa briefcase hivi. Mwanaume huyu alikuwa amevalia kama askari fulani hivi kutoka kampuni binafsi ya ulinzi. Sare zake zilikuwa ni za kaki zenye fito za njano kwenye usawa wa mkunjo wa suruali na mikono ya shati, pamoja na kofia nyeusi aina ya bell hat ile ya duara isiyokuwa na kepo wala masikio. Na alikuwa amevaa bunduki yake kubwa begani, zile ambazo ni maalum kwa ajili ya uwindaji zile, lakini hapa ilikuwa inaonekana kabisa kwamba alikuwa anatumia kwenye ulinzi. Ni wazi kabisa kwamba huyu mlinzi alikuwa anamsindikiza huyu mwanamke mzuri ambaye alionekana kuwa na bosi wake, ambapo sasa walikuwa wanaelekea kwenye gari moja kati ya yale magari mawili kwenye maegesho. Wanawake wengi tu wazuri huko mjini jamani. Sasa kwa nini mtu anataka kumchukua mke wangu tena kutoka kijijini? Alikuwa anashangaa vile Peter, na huko alikuwa anasogelea kwenye ile jengo la ghorofa, na huko lengo lake lilikuwa ni kumwahi yule mlinzi amuulize swali lake pindi atakapoagana na bosi wake. Na wakati Peter anatembea kusogelea upande ule, macho yake hayakuacha kabisa kumtazama huyo mwanamke mrembo na kusanifu mwili wake, japo katika moyo wake alikuwa anajua fika kwamba hakuwa na hadhi wala uwezo japo wa kuomba salamu tu kutoka kwa yule mwanamke mrembo mwenye uso wa upole kama sio uzuri. Wakati Peter akiwa anasogea na huko macho yake akiwa kwa mwanamke huyo ambaye sasa alikuwa ameshalikaribia lile gari aina ya Range Rover la kifahari kabisa, mara ghafla kaona milango miwili ya mbele ya gari hilo jingine la IST lililokuwa limesimama mbele ya jengo ilikuwa inafunguliwa, na waliibuka vijana wawili walioziba nyuso zao kwa kofia nyeusi za soksi, na kwa haraka sana waliwafuata wale wawili, yani mwanamke mrembo pamoja na mlinzi wake. Peter alimwona yule mwanamke mrembo sana na mlinzi wake wakiwaona wale jamaa, napo yule mlinzi akatupa chini begi jeusi na kujaribu kuweka sawa bunduki yake, na huko mwanamke yule alikuwa anaokota haraka begi lake na kujaribu kutoa funguo za gari, lakini ni kama walikuwa wameshachelewa tayari, maana tayari wale watu wawili walikuwa wameshawafikia. Na kabla yule mlinzi hajakoki bunduki yake akastukia akiwa anapewa kodi zito la shavuni lililomtupa kando na kujibwaga chini. Alikuwa anatengana kabisa na bunduki yake, na yule mwingine pia alikuwa anajaribu kulipokonya ile begi jeusi kutoka kwenye mkono wa yule mwanamke mrembo ambaye sasa alikuwa amelishika kwa mikono yake miwili na kujaribu kulitetea, na huku alikuwa anapiga kelele, jamani msaada, naombeni msaada jamani. Alikuwa anapiga kelele vile yule mwanamke, na huku alikuwa anavutana na yule jamaa, kitu ambacho hakikutumia muda mrefu, maana huyu jamaa alimshinda nguvu na kumpokonya ile begi huyo mwanamke. Wakati huo yule mlinzi alikuwa anaonekana kutulia tu pale chini akiwa amepoteza kabisa fahamu. Kwa kawaida ungesema kwamba ilikuwa imetosha, lakini haikuwa vile, maana yule mwanamke alimuona mmoja kati ya wale vijana akiwa anamsogelea na kuinua mkono wake kwa nguvu. Alikuwa ametanua kiganja chake na kukishusha kwa nguvu katika usawa wa uso wa mwanamke yule. Lengo lilikuwa ni kumzaba kibao. Watoto wa mjini wanasema kwamba kumtia wenge. Yule binti mrembo hakuwa tayari kushuhudia lile kofi lilikuwa linakuja usoni mwake. Hapo kwa uoga akafumba macho na alikuwa anajikunyata kwa uoga. Lakini kabla mkono ule haujatua kwenye uso wake, yule mwanamke mzuri akasikia, kwa nini unataka kumpiga huyo mwanamke mzuri namna hii? Yaani umemwibia halafu bado unataka kumpiga tena? Ilikuwa ni sauti ya upole ambayo haikuwa na dalili ya utani. Yule mwanamke ambaye mwanzo alizania kwamba aliyesema vile alikuwa ni yule mwizi aliyekuwa amemnyang'anya begi, Alifumbua macho yake taratibu na kija kujihakikishia alichokuwa amekisikia kama ni kweli kilikuwa kinatokea au la. Na ile tu anafumbua macho yake alimwona kijana mmoja ambaye huyu hakuwepo miongoni mwa wale walioziba nyuso zao. Alikuwa ameudaka mkono wa yule jamaa ambaye alikuwa anataka kumpiga kibao cha usoni yule binti. Na kweli jamaa watu wawili walikuwa wanamshangaa kijana huyu ambaye sio tu kuonekana mwenye mwili uliojengeka kimisuli ya kazi, lakini pia kimuonekano alikuwa anaonekana ni mtu wa kijijini haswa. Hebu niachie wefana, kwa nini unaingilia ishu zisizokuwa zinakuhusu? Alizungumza vile huyo jamaa ambaye alikuwa ameshuka mkono na alikuwa na upapatua kwa nguvu mkono wake kutoka kwenye mkono wa Peter. Mrudishieni huyo dada begi lake sasa hivi. Mna miili mikubwa kabisa ya kuweza kulima mashamba makubwa na kukata mkaa na kujipatia pesa zenu za halali kabisa na sio kuiba. Alizungumza vile Peter kwa sauti ile ile kavu, na kwa alikuwa anapiga hatua kumfuata yule jamaa ambaye huyu alikuwa ameshikilia begi, na kule mwanamke mrembo alikuwa anamtazama Peter kwa macho ya mshangao na kustaajabu, maana kuamini kabisa kama msaada ule ulikuwa umefika kwa wakati, japo hakuwa na uhakika wa asilimia zote kwamba ule msaada ungedumu mpaka anaondoka. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Hii itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara. Peter ameshafika mjini kwa lengo la kumtafuta mke wake Sada. Atakutana na kitu gani huko? Ndio kwanza tunaanza. Mimi naitwa Felix.